Mara nyingi jamii zetu zimekuwa na mtazamo finyu kuhusiana na swala la ulemavu. Katika fikra za watu wengi, mlemavu ni yule mtu ambaye hana uwezo wa kuona, asiye na uwezo wa kutembea, au mtu ambaye amezaliwa bila viungo fulani vya mwili. Hii ndio picha ambayo imejengeka kwenye akili za wengi. Tunaposikia neno ulemavu, tunahisi hivyo. Lakini leo nataka tuitazame picha hii kwa jicho la ndani zaidi. Ukweli ni kwamba ulemavu wa ukweli hauko tu kwenye mwili, bali mara nyingi uko kwenye mawazo, mitazamo na mioyo ya watu. Ulemavu wa fikra unaweza kuwa na madhara makubwa kuliko ule wa kimwili. Leo turudi nyuma kidogo katika historia, tumtazame mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Franklin Delano Roosevelt. Huyu alikuwa ni rais wa 32 wa nchi ya Marekani. Alipata ugonjwa wa polio akiwa na miaka 39. Ugonjwa huo ulimwacha akiwa hawezi kutembea kabisa. Katika jamii ya wakati huo, kuwa mlemavu kulihusishwa na udhaifu, kutokuwa na uwezo wa kuongoza au kushindwa kufanya maamuzi magumu. Lakini Roosevelt alipinga dhana hiyo. Alisimama si kwa miguu yake, bali kwa maono yake ambayo alikuwa nayo. Aliongoza nchi ya Marekani wakati wa janga kubwa la uchumi wa kidunia, wakati wa vita ya pili kuu ya dunia. Hii ni ishara kwamba uongozi, busara na maono makubwa hayahitaji kuwa na viungo kamili, bali moyo usiolemewa na hofu. Roosevelt alisema kuwa the only thing we have to fear is fear itself. Jambo pekee tunalopaswa kuogopa ni uoga wenyewe. Alijua kuwa hofu ya jamii kumwona mlemavu ingeweza kumzuia, lakini alichukua hofu hiyo na kuigeuza kuwa chombo cha ushindi. Sasa nataka tujiulize swali moja: ni wangapi kati yetu leo tunaona lakini hatuoni huruma kwa wengine? Tuna miguu lakini hatutembei kwenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Tuna midomo lakini hatusemi haki. Tuna mikono lakini hatuikumbatii jamii yetu kwa upendo. Biblia Takatifu inasema, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Mungu hutazama moyo, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16 fungu la 7. Hiki ndicho kipimo sahihi cha thamani ya mtu, sio viungo, sio sura, bali ni moyo na nia njema. Ndugu zangu, ni muda sasa wa kuondokana na fikra hizi potofu. Ulemavu hauishii tu kwenye maumbile ya mwili pekee, bali unaweza kujificha katika tabia zetu, mioyo yetu na namna ambavyo tunawatendea wengine. Kuna watu wengi wanaonekana kamili kwa nje, lakini ndani wamepoteza uwezo mkubwa wa kuhisi huruma, na huo ni ulemavu wa kweli. Wengine wamefungwa na giza la mawazo ya chuki na dharau, hawawezi tena kuona ndoto ya jamii yenye usawa. Wapo pia walio na nafasi na uwezo wa kusimama kwa ajili ya walioonewa, lakini wamejifunga midomo kwa hofu au kutojali. Hii nao ni aina ya ulemavu, ule ambao hauwezi kuonekana kwa macho, lakini wenye kuumiza zaidi kuliko ule wa viungo. Tunapokuwa jamii inayopuuza walio na uhitaji, jamii inayocheka badala ya kusimama bega kwa bega, jamii inayodhalilisha badala ya kuinua, basi sisi wote tunakuwa sehemu ya unyama huo dhidi ya wenzetu. Na huo unyama sio tu kwamba unaumiza, bali unaleta doa la aibu katika utu wetu. Huu ni wito wa kuamka. Tuamke kutoka kwenye usingizi wa unyanyapaa, tuache lugha ya dhihaka, tuache kuwanyima watu fursa kwa sababu tu ya tofauti zao. Watu wenye ulemavu si mzigo wa jamii, ni rasilimali, ni watu ambao wana vipaji, ni watu wenye maono, wanapaswa kusikilizwa, kushirikishwa na kupewa nafasi ya kung'ara. Tusisahau kutazama ndani yetu pia. Pengine sisi ndio walemavu halisi, walemavu wa huruma, wa haki, wa utu. Ulemavu wa aina hii ni wa hatari zaidi kwa sababu hauonekani kwa macho, lakini huathiri kizazi kizima. Na tusipoamka sasa, basi vizazi vijavyo vitakumbana na jamii isiyo na moyo, isiyo na upendo, bali jamii ya unyama uliojificha kwenye tabasamu na vicheko vya kinafiki. Mwisho kabisa, napenda kusema kwa unyenyekevu, mlemavu si yule asiyeweza kuona, bali ni yule anayeona mateso ya wengine na kuamua kupita kimya. Mlemavu si yule asiyeweza kutembea, bali ni yule mwenye miguu lakini hatembei kwenda kutenda mema. Mlemavu si yule aliyezaliwa tofauti, bali ni yule aliyekosa moyo wa kuona thamani ya wengine. Naomba tuchukue muda huu kujitafakari wenyewe, ni yupi mlemavu? Na je, mimi na wewe tuko salama dhidi ya ulemavu huu wa ndani? Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.